Acha mwanangu, mawazo ya baba yako Ngogo mabaya, achana nayo. Fanya mambo mengine.
Umeongea sana na nimekuelewa na nimekusikia. Sasa mimi kazi yangu ni hii moja tu, nikishatumwa ndo nimetumwa. Na leo ndo mwisho wako. Sijui
Bebe. Hivi wewe binti ni mgumu kuelewa eti? Na nakuongea kwa kilugha. Igwagu limwani kendo sana bebe. Taka wimo ikenike. Jamani, kichwa gani kigumu hivi? Au nataka kufa eh? Nikupeleke?
Kumbe nguvu zako ndio hizo tu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kwisha habari yako, mwangalie kwanza. Vipi? Prince, mbona umekasirika hivyo?
Hivi wewe una akili timamu? Hivi unajitambua kweli? Umemuua babangu, umemuua mama yangu, yaani umeua wazazi wangu. Bado haitoshi, unafanya mauaji kijiji kizima, watu wanakushuhudia. Na isitoshe nimekuona mimi kwa macho yangu mawili, kwa macho yangu mawili nakuona unafanya mauaji. Leo nataka tuendelee kimapenzi we na mimi. Hivi unahisi mimi na moyo kiasi gani? Wewe ungeweza? Wewe ungeweza?
Mauaji? Mauaji gani unayasemea wewe? Mbona mimi siyafahamu?
Hivi unahisi mimi mtoto mdogo? Nimekuona kwa macho yangu mawili. Mimi si kipofu. Mimi si mtoto. Naona na naelewa. Unafanya mauaji, kijiji kizima kinatambua wewe ni mtu mbaya. Alafu leo eti tuendelee na mahusiano wewe na mimi. Ungeweza? Mimi na moyo gani? Sasa nimekuja kwa jambo hili moja tu. Tambua kwamba wewe na mimi kwa sasa ni panya na nyau. Yaani namaanisha panya na paka. Hatuna urafiki.
Please usinifanyie hivyo, mimi nakuhitaji. Unataka mimi nifanye nini?
Sasa basi, kuanzia leo wewe na mimi na hapa tukikutana, I kill you.
Usinifanyie hivyo. Mimi sijafanya hivyo, please.
Wakunga tukiwa tunatamba, basi wa kucheza mcheze. Hii ngoma ya kale vijana kisasa utaiweza. Wazee wa zamani walikuwa wanafanya sana kazi, lakini vijana wa sasa wanaendekeza mapenzi. We Kibena. Kibena.
Abe baba.
Hebu njoo. Mbona sikuelewi mwanangu? Njoo mara moja. Vipi? Mbona nilikupa kazi ya yule kutoka Mwanza, Msukuma? Lakini hujanipa majibu yake.
Baba.
Mm.
Yule mzee nishamteketeza. Sema tu ni sawa tu kukwambia.
Mm.
Nishamuulia mbali.
Basi safi sana, umefanya kazi nzuri sana, lakini ulikumbuka kubeba ngelenge zake?
Ndiyo baba, nimefuata maagizo yako kama vile ulivyoniambia.
Umekata? Safi, nashukuru, maana yule Msukuma kutoka Mwanza, sijui rafiki yake na Jeti, wazee atikisa kichwa kidogo, walihusika kumua mama yako na wakachangia kumua na baba yako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hichi ni kisasi dume, na kila siku nitazidi kukwambia, unapopika chakula chako hakikisha ngelenge unanichemshia supu. Nataka ninywe sasa, maana nina kiwi. Sawa eh?
Sawa baba, acha basi nikuandalie.
Hakuna shida mwanangu Kibena, nakupenda sana. Na vijana wa sasa hawapendi kulima, wakipewa jembe mstari mmoja watoboi. Gamba,
Na mkuu.
sura yako inaonyesha una jambo. Hebu ongea mwanangu.
Kweli mkuu, nimekuja hapa nikiwa na taarifa.
Sawa.
Maana huku mtaani kote kuna maneno yamezagaa kuhusu huyo mwanao Kibena.
Maneno gani hayo Gamba?
Inasemekana Kibena ni muuaji.
Na kila mtu anamzungumzia yeye.
Ndio.
Hii haijakaa vizuri, na kiupande wetu itatuharibia, kwa sababu ameua watu mbele za watu, ndio maana amekuwa hivyo. Lakini nilitaka fundisho tu kwa watu, na sijui nifanye nini hapa Gamba. Hivi unaweza kawa na wazo ukanishauri tufanye nini ili tuondoe aibu hii?
Mkuu, mimi na wazo. Naona tufanye kitu ili kuficha hii aibu hapo mtaani.
Safi safi sana. Basi nashukuru Gamba, na mimi nitafikiria, tutaunganisha mawazo ya pamoja, lakini ninaomba iwe siri kati yangu mimi na wewe. Umenielewa Gamba?
Nimekuelewa mkuu.
Basi sawa, leo nina zawadi nzuri sana ndani mwangu, ninaomba twende ukale.
Sawa mkuu, nimekubali.
Twende twende mwanangu.
Twende.
Sheka chinja huyo kala mwenzake nyama. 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 Kibena mwanangu, mbona umekuja umekasirika? Kuna tatizo mwanangu?
Baba, mimi nimechoka.
Umechoka na nini?
Baba, najisikia vibaya sana. Mtaani kote wananiambia mimi ni mchawi. Hadi watoto. Haitoshi. Hadi mpenzi wangu amenikataa. Ananiambia mimi ni mchawi baba.
Sheka chinja huyo kala mwenzake nyama. Sheka chinja huyo kala mwenzake nyama. Sheka chinja huyo. Kibena, Kibena mwanangu, watu wanakuita mchawi, wanakutania na watoto wanakuimba. Ni kweli usemavyo, lakini baba yako nakwambia jambo moja tu, mambo haya yataisha. Usiwasikilize watu. Au unaionaje hiyo Kibena?
Baba unaongea tu baba, uelewi. Mimi ndo naona baba. Fanya basi kitu. Ah.
Kibena, baba akisema amesema, na hapa nilipo natafuta mwarobaini na tano.
Kwa ajili ya tiba hiyo, ili watu waache kukusema vibaya. Unaweza kwenda.
Adela.
Be asali yao.
Samahani kama nitakuwa nimekukosea au kama nitakuwa nakukwaza. Unaelewa? Tena samahani sana kwa sababu mimi mwanadamu na kila mwanadamu ana mapungufu yake. Pia ashakumsoma tusi. Mimi nadhani mazonge yanayotokea katika kijiji chetu we mwenyewe unayaona. Mambo yanayofanyika katika kijiji chetu we mwenyewe unayajua. Yote nadhani kakina Kibena. Umeelewa? Na wewe unajua. Kama unayajua, nilikuwa na kiomba mimi kimoja tu kama inawezekana. Kimoja tu. Mimi najua kuna kipindi ulikuwa masuala ya umbui unayaweza. Kwa hiyo, kwa nini nakushauri usingefanya mipango ili mradi tukikomboe kijiji chetu? Kwa sababu matatizo haya yanayotokea kwenye kijiji chetu sio mazuri, yanatishia amani. Na wewe kwa sababu masuala yale kipindi hicho ulikuwa unayaweza, kwa nini sasa usingekomboa kijiji chetu?
Wewe na kuonesha tena kidole, wewe kaa mbali na maisha yangu. Na mambo mengi sana ya kufanya. Kwanza ulitambue mmoja, mimi sio mwanga. Mimi sio mwanga. Muone kwanza madevu yake yale.
Lakini Adela, mimi sijafanya mambo haya, sijakwambia kwa sababu nikwambia wewe mchawi, na ndio maana nikatanguliza samahani, sio mchawi. Najua wewe sio mchawi, lakini kwamba jambo hili tukomboe kijiji chetu Adela. Kwani kukomboa kijiji na uchawi unaendana na nini?
Ase! Wewe nikufumbe hiyo bakuli lako kwa mara nyingine ili unielewe. Dili na maisha yako. Maisha yako yanakushinda asali yao. Unaendeshwa na mwanamke, upo kama sijui bendera unaenda unakoelekea upepo na wewe upo. Samani, dili na maisha yako, kaa mbali na maisha yangu. Pumbavu mmoja wewe.
Adela. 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 Mnakataa nini? Kwetu tunajua kama nyie kweli mlikuwa mnapaa. Leo hii tunawaambieni watoto weupe, lakini kazi yenu mlikuwa mnapaa. Sasa hivi tunawaambia mkomboe kijiji, mnajua nyoko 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 nyoko. Wachawi tunajua, tusaidiane.
Kibena, leo ndio ile siku tulisema hayawi hayawi, sasa yamekuwa.
Abe baba.
Kinachofanyika hapa leo, huu mwili kuanzia sasa utakuwa mali yako. Ina maana utauvaa huu mwili na mwenye mwili huyu ataendelea kubaki kuwa marehemu, ataishi kama mfu, na sijui kama kuna wa kumzindua, maana tukimaliza swala hili tunakuwa tumemaliza. Umeuona mwanangu?
Ndio baba, nimeuona.
Ndio. Basi tusipoteze muda kwa sababu tumekesha leo hapa mpaka asubuhi. Hebu panda kwa juu, fanya kama unambambia, maanake kubambiana imo hapa. Hivyo hivyo panda. Yeah, lala kwa kusogea. Mshike mikono. Safi. Okay. Kibena, amka mwanangu. Umejiona? Umekuwa mzuri sana. Umeona huo mwili?
Nimeuona baba.
Sawa, basi safi.
Mzee alitishia sana.
Ndio hivyo.